Tumefika hatua ambapo watu biashara zinazoendelea ndani ya kanisa la Mungu yani mpaka zinachukiza. Yani mpaka zinachukiza. Ni kama vile Yesu Kristo alikuja ni hekaluni, lakini kinachoendelea tu ni biashara ndani ya hekalu ya Bwana. Akaanza kupiga piga mle, kwani nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya biashara? Kama umejisahau, hebu rudisha mawazo yako, anza kumfikiri Yesu. Jesus is coming. Jesus is coming. Yesu anarudi. Na atakaporudi, je, atakuta maisha yako yako tayari? Hawezi kufika hatua ambayo sasa yani mpaka yani watu wamekuwa na mazoea na Mungu, mazoea ambayo hayajawahi tokea hata kipindi cha Sodoma na Gomora. Yaani kuna mazoea ndani ya kanisa. Wahubiri nao tumekuwa na mazoea. Nilisikia mhubiri mmoja anasema, yaani wewe haijalishi umetoka wapi, sijui umetoka wapi. Wewe yaani wewe ukitoa tu sadaka, wewe nenda, hata kama ukienda urudi huko huko. Hivi naanza kuwaza hivi kweli. Are we serious na tunachofanya? Are we really serious? Listen to me. Uzuri mimi sibembelezi. Kwa sababu uzuri wangu ni kwamba sina tamaa na pesa yako. Utoi hujatoa, sisi tutamhubiri Kristo anarudi. Sina. Kwa habari hiyo nilikufa miaka mingi. Kwa habari ya tamaa ya pesa nilikufa kwa miaka mingi sana. Nilikufa kwa miaka mingi. And that's why if you are not born again, kama hujaokoka, hata ufanye nini hauendi mbinguni. Kuna watu ambao wapo ndani ya makanisa haya haya ya kiroho, haya haya ya kiroho. Unamuuliza umeokoka, sema sijaokoka, ila inaenda tu kusali pale. Listen to me. Hakuna maisha ya katikati. It is either wewe ni wa Kristo au wewe ni wa shetani. Full stop. Hakuna ile katikati. It is either unaenda mbinguni au unaenda jehanamu. Hakuna jambo lingine. Ukristo ni kumjua Mungu, ni kumpokea Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na listen, ni kumpokea kwa Mwokozi na Bwana. Mwokozi na Bwana. Bwana maana yake ni kwamba anatawala maisha yako. Nasema Bwana maana yake anatawala. Yaani umeyakabidhi maisha yako ayatawale apendavyo. Sio unanielewa ninachosema? Ayatawale maisha yako apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuwa Bwana, yani ulivyoniona hata na suti yangu hii. Nitakuja nyumbani, wala usihangaike, nitakaa popote pale. Nitakula chochote kile. Unanisikiza basi? Huu ndio utumishi.
Ambao mimi niliupokea, nilifundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haiwezekani, yani sasa hivi wachungaji, sijui waimbaji, sijui wa nini, yani wote ni wapiga dili tu. Sasa nawaza hivi kweli hili kanisa tutaenda kweli? Sema ya wazeni ya Mkristo.
Ya wazeni ya Mkristo.
Mfikirini Kristo. Lazima tufike hatua ya kumfikiri Kristo. Sio kufikiri pesa. Sio kufikiri faida nitakayoipata. Sio kufikiri. Yani pastor, yani mimi kwa utumishi niliyopata. Yani hata ukiona nimeinua simu, mara ngapi nimeinua simu kwako kuomba hela? Mara ngapi?
Hajawahi.
Mimi naamini aliyeniita ni mwaminifu. Nisipokuwa nacho atabaki kuwa Bwana. Niwe nacho Yesu ni Bwana.